Ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Ninawaagiza sasa ninyi wawili, bwana harusi na bibi harusi, mujibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu ana sababu au pingamizi lolote ambalo unaweza ukasema siwezi kuunganishwa na mwenzi wangu katika ndoa hii, aseme sasa. Habibu, una pingamizi la kutokufungiwa ndoa na Jeni?
Sina.
Hakuna. Jeni, una pingamizi la kutokufungiwa ndoa na Mheshimiwa Habibu?
Hapana.
Ndiyo maana kipengele ambacho tumesoma kinasema hivi, mujibu sasa kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu. Ndugu zangu wanaotazama na kusikiliza, kama kuna kitu ambacho kitafanya wengi tupotee ni kutokutambua utakatifu wa ndoa. Maana mkishafungiwa ndoa namna hii, chenye kuvunja ndoa yenu peke yake ni kifo au mauti kwa lugha nyingine, lakini sababu zingine zozote hakuna sababu, ni kifo peke yake, kama mliishi kwenye viapo vya ndoa. Na ukiona mtu amemwacha mke wake au amemwacha mume wake, mumwombea na kwenda kwenye mazingira ya kupotea kiroho kabisa. Sasa ninaomba bwana harusi utafuatisha maneno haya kwa sauti. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
mimi
mimi Habibu Amon
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
la kutokuunganishwa katika ndoa na
la kutokuunganishwa ndoa na Jeni Mathayo.
Bwana atukuzwe.
Amina.
Umemsikia alivyotamka kwa kauli, na hapa kamera zinachukua habari hizo. Mpatie kisemeo binti wangu. Bibi harusi utafuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba mimi Jeni Mathayo
mimi sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
la kutokuunganishwa katika ndoa
la kutokuunganishwa katika ndoa na Habibu Amon.
na ati nani? Maiki isibane mdomo, ikibana mdomo maneno yatamkiki. Tutamuuliza bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu kwa mke wako uliyemuoa kihalali?
Ndiyo, nakubali.
Utaishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu?
Ndiyo, nakubali.
Utamtunza katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo, nakubali.
Utaacha wanawake wengine wote, utadumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Jamani, mnamsikia? Yote ameyakubali. Sio kwamba ameugua eti nipeleke nyumbani kwao akauguze, ni wa kwako. Mpatie kisemeo. Jeni, utafuatisha kwa kujibu ndiyo kulingana ambavyo swali linavyoeleza. Je, unamkubali mwanaume huyu kwa mume wako aliyekuwa kihalali? Utaishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu? Utamtunza katika ugonjwa na katika afya? Je, utaacha wanaume wengine wote, utadumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Bwana asifiwe sana. Jeni yote anasema anayakubali. Ni nani anayemtoa Jeni ili awe mke halali wa Habibu? Haya, njoo huku chukua kisemeo na vyombo vya habari vinachukua taarifa hizo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naitwa Joel John Njolegwa kwa niaba ya
Namtoa binti yake Jeni Matayo Shedraki aolewe na Abibu Amoni Kifyati awe mke wake halali kwa ndoa. Mnasikia aliyemtoa kwa niaba ya mzee. Mzee hongera sana. Mzee hongera. Tunakupongeza sana bwana. Sasa bwana umepewa mke mchana mweupe. Bwana harusi, utafuatisha maneno haya. Na wasihi watu wote mlioko hapa.
Nawasihi watu wote mlioko hapa,
Hebu sasa geuka mtazame. Sogea nyuma kidogo, waelekeze basi. Waelekeze. Alafu tazamani safi kabisa. Hapo sawa sawa. Na wasihi watu wote mlioko hapa
nawasihi watu wote mlioko hapa
mshuhudie kwamba
mshuhudie kwamba
na kutwaa wewe.
nakutwaa wewe Jeni Mathayo
Mnyoshe mkono kasa hivi, na kutwaa wewe kabisa hapo hapo, uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Shike kwenye bega lake hapa, mwambie Jeni,
Je,
kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
Nawe mwambie asante.
Asante.
Basi Jeni, utafuatisha maneno haya. Na wasihi watu wote walioko hapa.
Nawasihi watu wote mlioko hapa
Jamani, mnamsikia huko nyuma? Walioko mbali hawasikii. Mshuhudie kwamba
mshuhudie kwamba
na kutwaa wewe
nakutwaa wewe Habibu Amon
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo,
Katika mambo haya
nyosha mkono wako mshike bega lake, mwambie, na katika mambo hayo, Mheshimiwa Abibu,
na katika mambo haya Mheshimiwa,
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Asante. Wawoye. Niko bibi. Mwanamke anatakiwa awe ampigie magoti ya heshima mume wake. Wewe unakwenda kumwambia ndayaanze namna hii kweli? Tusitaniane. Basi aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu hiyo, Jeni na Abibu wamekubaliana kuishi katika maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu.
Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi mchungaji Novatus Krizanti wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya sheria ya nchi, natangaza ya kuwa Abibu na Jeni wamekuwa mume na mke halali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kwa fadhili. Bwana ainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina. Tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu mwema, sifa, heshima na utukufu Mungu tunarudisha kwako. Asante Baba kwa baraka ambazo umetukirimia mchana wa leo kwa ajili ya vijana hao ambao Baba wamekuheshimu katika umri wao, wamefikia kwenye hatua Baba ya kukubaliana kufungiwa ndoa yao mchana mweupe, kupeana viapo vitakatifu machoni pako. Kristo Mfalme, na kuomba tafadhali thibitisha ndoa ya vijana wako. Wabariki baraka zote za mwilini na baraka zote za rohoni. Wabariki waingiapo na watokapo. Kristo Yesu, ukainulie viwango vya nuru ya uso wako, ukawatunze Baba kwa baraka za namna pekee sana. Lakini Mungu wetu mwema, ninaomba kwa ajili ya binti wetu Jeni, ukambariki binti wetu kwa kumpatia mibaraka ya watoto wa kike Baba na wa kiume wakatoke kwenye tumbo lake. Lakini pia Baba, naomba kwa ajili ya kijana wetu Abibu, ukambariki katika shughuli, naye pia vile vile ukampatie mahitaji ya kuweza kuhudumia Baba familia yake hii. Mungu wetu mwema, ndoa hii ikalitukuze Baba jina lako. Familia Baba hii, wageni wenye kuja na kutoka wakakuone Yesu katika nyumba ya vijana wako hawa. Bariki viongozi wa kanisa, bariki Baba wazazi wao wa kimwili, wabariki kwa namna pekee, tukiomba na kuamini ya kwamba Mungu umesikia na utatenda, kwani tumeamini kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina. Basi naweza mkanyanyuka pole pole, nyanyukeni pole pole. Basi tuombe matroni, kama kuna zile taji zimeandaliwa basi wapewe, ili kusudi zoezi liweze kuendelea lingine la kuvalishana. Nifikiri hazipo, kumbe zipo. Basi hebu wapatie Jeni, hebu mwachie kidogo mume wako kidogo, mwachie kidogo. Chukua taji hiyo, mvalishe sasa mume wako kwa heshima zote, kama nilivyokupa binti wangu. Kwa heshima zote. Na wewe ukiinamisha kichwa taratibu ya kuvalishe taji hiyo. Alafu taratibu nazaliwa pamoja Bwana. Mshike mikono mwamshe jamani. Basi na wewe utachukua hiyo taji utamvalisha mke wako. Umemwamsha, umeshika mikono kwa mkono jamani. I say, basi barikiwe na Bwana. Basi tuombe matroni sasa, muwageuzie viti wakae kama mke na mume, si wachumba tena.